Ya, hizi ni ripoti za Komba TV. Kama kawaida, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa kemkem ambazo tunakusogezea. E bwana, mara baada ya kuwemo kwa mvutano mkubwa kwelikweli CRDB, Young Africans na TFF kuhusiana na fedha za ubingwa wa msimu uliopita wa kombe la shirikisho la CRDB, yani CRDB Federation Cup, nao baada ya majibu kutokea upande wa mdhamini mkuu ambaye ni CRDB, TFF nao pia wajakaa kimya. Wanasema kupitia taarifa yao kama unavyotazama hapa, wanasema tunapenda kuthibitishia umma kuwa benki ya CRDB ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho la TFF na inatekeleza ipasavyo majukumu yake ya kimkataba. Kwa msimu wa 2023-2024 wa mashindano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, yani CRDB Federation Cup, benki hiyo ililipa fedha zote za kimkataba shilingi milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano hayo. Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans kupitia vyombo vya habari akidai kuwa klabu hiyo inaidai TFF milioni 200 ambayo ni zawadi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Tunapenda kutoa ufafanuzi kuwa TFF ndiyo inawadai klabu hiyo. Yanga Sports Club iliomba kwa barua fedha zao za zawadi katika mashindano mbalimbali zikatwe kulipia malipo yanayotakiwa kulipa kwa TFF ikiwemo ada ya wachezaji wa kigeni. Hivyo ili kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tumeiandikia barua Young Africans kutuma kwetu mtaalamu wao wa fedha kesho saa 4 asubuhi kuhakiki deni la klabu hiyo akiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF. TFF itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mpira wa miguu ikiwemo kulinda taswira za wadhamini wake. Bwana, jambo limekaa namna hivyo. Kumbe wananchi Young Africans wao wenyewe ndio waliomba fedha hizo zilipwe mazikatwe kutokana na madeni ambayo wao wanadaiwa na TFF. Je, Young Africans watasema chochote? Komenti yako ni hipi? Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Komba TV. Mimi naitwa Majanta. Yes.